Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jumla ya watoto 963 wamelawitiwa kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita nchini Tanzania, huku sababu kuu ikitajwa kuwa ni ukatili unaofanywa dhidi yao pamoja na ukosefu wa mfumo bora na unaoeleweka wa kuwalinda watoto dhidi ya hatari na majanga mbalimbali. Kaimu mkurugenzi mkuu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania LHRC Bwana Harold Sungusia amesema hayo leo ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya kimataifa ya siku ya mtoto wa Afrika, ambapo amesema takwimu hizo ni wastani wa watoto wawili waliokuwa wakilawitiwa kila siku. Kwa mujibu wa Sungusia, wengi wa watoto hao wamefanyiwa kitendo hicho cha kikatili na ndugu zao wa karibu, ambapo wamepewa jukumu la kuwatunza, na kuna haja ya serikali kuhakikisha kuwa inaandaa mfumo utakaotoa ulinzi kwa watoto hasa kupitia sheria ya haki na ulinzi wa watoto ya mwaka 2009.
Na dharau hii inaonekana wazi kwenye sekta mbalimbali, sekta ya afya na sekta ya elimu kwa mfano, ambapo ndio sekta ambazo zinatakiwa ziwabebe hawa watoto. Angalia watoto wa Mtanzania wa kawaida wanasoma wapi, wanasoma kwa jinsi gani, wanapata vitu gani katika ile elimu wanayotegemewa kuipata. Sasa hiyo ni tatizo. Lishe bora limekuwa ni tatizo kwa hawa watoto pia.
Tuendelee na Kurasa. Kikosi cha jeshi la zimamoto na uokoaji nchini Tanzania kimesema kuwa moto uliosababisha kuungua kwa soko la mitumba la Mchikichini jijini Dar es Salaam wiki iliyopita umesababishwa na wafanyabiashara hao kujiunganisha umeme kiholela bila ya kuzingatia taratibu. Jeshi hilo limeeleza hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mahojiano na Kurasa juu ya nafasi yake ya kukabiliana na athari mbalimbali zitokanazo na majanga ya moto na kusababisha hasara maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam.
Ukiangalia lile eneo, umeme wote uliounganishwa pale, kama taarifa mlioisikia ya awali kwamba ni sehemu tatu tu zimepata umeme wa halali. Sehemu zingine zote zimeunganishwa kwa umeme ambao sio halali. Na hilo lilikiri na watu wa TANESCO walisema hivyo. Kwa hiyo soko la amini kuhusu elimu yetu tumekuwa tukitoa, na hapa chuo tumekuwa tukiwaelimisha watu, kuna kozi ambazo tunazisoma mbalimbali katika chuo chetu cha zimamoto ambapo watu wanakuja kupata elimu ya moto. Na si hapo tu, nimesema hata katika mikutano mbalimbali ikiwemo mikoani tunatoa elimu ya moto.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wizara ya Nishati na Madini nchini Tanzania imesema kuwa itaendelea kuhakikisha kuwa inadhibiti utumikishwaji wa watoto katika migodi nchini Tanzania na kuhakikisha kuwa inashiriki katika kutetea haki za watoto. Wizara hiyo imeeleza hayo leo jijini Dar es Salaam wakati Kurasa ilipotaka kujua ushiriki wa wizara hiyo katika kutetea haki za watoto katika siku hii ya mtoto wa Afrika.
Chini ya umri wa miaka 18 hawaruhusiwi kwenye migodi. Na lazima tu niseme kwamba swala hili ni swala mtambuka, na kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Kazi ambao hasa wanasimamia masuala ya kazi kwenye migodi, swala hili tunalishughulikia kwa pamoja kuhakikisha kwamba watoto walio chini ya miaka 18 hawaruhusiwi kuajiriwa kwenye migodi, aidha kwa ajili ya faida ya wenye migodi au kwa ajili ya faida ya wao wenyewe watoto.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.